Mzee Chita, nimekuja ninaomba msaada wako. Yule binti niliyekukabidhi ni binti mfalme, na kwa sasa kuna sharti moja, anatakiwa kuuawa kwa kuwa yasemekana yule binti ni laana itakayokuja kuangusha ufalme wa baba yake. Lakini mimi nilimwona ni binti mdogo asiye na hatia, hivyo nimemleta kwako umlee, umpe mapenzi na umtunze huku msituni hadi pale atapokuwa binti mkubwa. Mimi na Malikia tutakuja kukushukuru kwa hili, kwa maana huku porini hakuna anayejua haya makazi. Haitakuwa rahisi kugundulika huyu mtoto tulipomleta.
Lakini mbona hili jambo lina mtihani ndani yake. Kumbuka mimi sina mke, naishi mwenyewe. Ninawezaje kumlea mtoto mdogo kama yule, tena akiwa amezaliwa na ana siku kadhaa? Ni bora hata angekuwa mkubwa wa kujitambua. Hili jambo kwangu ni gumu Nendeze. Sidhani kama ninaweza kufanikiwa.
Chita, nimemleta hapa huyu mtoto kwa kuwa nikiamini utafanikiwa. Mimi na Malikia tutakupa msaada wa kila namna, na wakati wote Malikia atakuwa akifika hapa kwa siri kwa ajili ya kumtazama binti yake, na mimi nitaambatana naye. Hivyo kama kuna mahitaji yoyote yale, sisi tutayakamilisha. Ninaomba ukubali hili Chita, kubali kwa ajili yangu.
Nitajaribu Nendeze kwa sababu yako. Lakini hakikisha mnakuwa makini na huyu mtoto kwa kila hatua na kila dakika. Kwa maana mimi peke yangu sintaweza kuhimili kumlea mtoto mdogo kwa namna hii. Nina mambo mengi sana ya kufanya, na huku porini mazingira sio mazuri sana kuweza kuishi na watoto. Lakini usijali, nitafanya kila ninaloweza ili huyu mtoto awe salama. Mtukufu Malikia, nimefika hapa kwa amri ya mfalme kwa ajili ya kuja kumtazama mtoto wake aliyezaliwa. Lakini hata hivyo, imeonekana haitasubiriwa siku 7. Inatakiwa ndani ya hizi siku chache mtoto huyu arudi katika kasri. Hivyo nimefika hapa kwa ajili ya kumpa salamu.
Jamani, mtoto wangu amepotea, nawe unakuja kuniongezea maumivu. Unanikumbusha mwanangu. Mwanangu alikoelekea sipajui. Nilikuwa nimekaa hapa pangoni, lakini ghafla nilisikia sauti za ajabu ajabu nikiwa nipo ndotoni. Nilipoamka sikumuona binti yangu.
Eti unasema mtoto hayupo? Hili linawezekana vipi Malikia? Ni lazima tuhakikishe tunajua huyu mtoto alipo mara moja na tumfikishe kwenye kasri. Hayo ndiyo maagizo ya mfalme.
Nimekwambia mtoto wangu amepotea, amechukuliwa na viumbe wa ajabu. Hata hivyo, mganga mkuu ndio anafuatilia hilo jambo. Alibebwa hapa na viumbe visivyojulikana. Sijui mwanangu amepelekwa wapi jamani. Hii binti yangu.
Mfalme sidhani kama ataelewa kuhusu hili. Malikia, kuna ukweli kuhusu hizi habari unazozisema? Mbona kama sikuamini amini? Tunataka ukweli. Huyu mtoto ni lazima apatikane na afikishwe kwa mfalme, tena haraka iwezekanavyo. Isije kuwa kuna janja janja inayofanyika mahali hapa.
Wewe mpuuzi, mimi nakwambia binti yangu amepotea, na bado unasimama mbele yangu kuniongelea ujinga. Huyo mfalme wako mbele ya kifo cha mtoto wangu wala hana maana. Sikia nikwambie kitu, nenda kwa huyo mfalme na ukamweleze haya ninayokueleza.
Mtoto amepotea na sijui alipo. Nadhani tumeelewana. Sitaki uendelee kukaa hapo unanitia uchungu. Hebu toka.
Pumbavu! Unataka kuniambia nini? Eti huyo mtoto apotea? Amepoteaje poteaje? Maana yake unataka mimi nianguke katika ufalme wako? Sikiliza nikwambie kitu. Hakikisha unaamuru majeshi ya kila namna waende kumtafuta huyu mtoto popote pale alipo, na arudishwe hapa kwenye kasri, nimchinje mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Mfalme, nafikiri tunahitaji kuwa watulivu kwa sasa, kwa maana hata namna huyu mtoto alivyopotea kwa maelezo ya mlinzi ni kwamba alichukuliwa na viumbe wa ajabu wa kutisha. Lakini sina hakika na hili jambo. Ni lazima tuendelee kufanya uchunguzi. Ninakuahidi mfalme wangu, endelea kuwa mtulivu na kila kitu kitakaa sawasawa. Huyu mtoto atapatikana na ni lazima auawe mbele ya macho yako. Aiyejejeje, pumbavu! Nyinyi mwelewa wazi kuwa huyu mtoto ndiye alisemwa kwamba atanifanya mimi kuwa mfalme dhaifu na badala yake mimi nitakufa kwa sababu yake. Sasa ni kwa nini nisubiri kufa? Ni lazima nimuue huyu mtoto, na ndiyo maana nashinikiza ufanye unaloweza umlete hapa haraka sana. Sasa basi, kama utashindwa kumleta huyu mtoto, wewe pamoja na hao askari mtaofanya hii kazi, nitawaua. Nitawaua nawaambia. Mfalme, mbona sa vibao unachezea mimi? Na mimi sina kosa lolote. Nimekwambia nitatekeleza mfalme wangu. Basi shavu linauma. Na kuomba unipe muda. Kitendo cha wewe kuendelea kukaa hapa, ninaona bado hatuna majibu. Hebu toweka mara moja na ukaniletea huyo mtoto.